Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tunataka nikufundishe kwamba Biblia inasemaje juu ya kuwatembelea wafiwa na watu wenye matatizo. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui utaratibu wa kuwatembelea watu waliofiwa na watu wanaopitia matatizo kwenye maisha. Lakini leo nataka nikupe neno la kwenye Biblia litakalo kuongoza. Unajua, usipoongozwa na maandiko matakatifu unaweza ukute unafanya kitu lakini kumbe unaenda kinyume na mpango wa Mungu. Watu wengi hapa duniani lazima tujifunze kuisikiliza sauti ya Mungu zaidi ya kitu chochote. Sauti ya Mungu inayosema na maisha yako inapatikana kwenye maandiko matakatifu, yaani Biblia. Ndio maana nimetumwa na Mungu ili nikupe siri zote ambazo ulikuwa ufahamu kwenye maandiko matakatifu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Biblia imesema juu ya kuwaona wafiwa au watu wanaopitia matatizo hapa duniani ni kuhakikisha tunawatia moyo na kuwasaidia. To comfort and support them, the grieving. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 15, Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba furahini pamoja nao wafurahio na lieni pamoja nao waliao. Hii yote ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuwatia moyo, lakini kuwapa masikio, yaani kuwasikiliza. Lakini kitu cha pili, lazima tuwaonee huruma na kuwasaidia, yaani to show compassion and kindness. Watu wengi hapa duniani, njia pekee ya kupokea baraka kutoka kwa Mungu ni kuonesha huruma na msaada kwa watu wanaopitia changamoto kwenye maisha. Inawezekana wapo ni wajane wengi wamefiwa, wapo ni watoto yatima wengi wamefiwa, wapo watu wengi wanaopitia matatizo hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji tutumie mamlaka ya Mungu aliyoweka kwenye maisha yetu na neno lake ili tuwe tunaonea huruma na kuwasaidia. Ukisoma Wagalatia 6 mstari wa 2, Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba mchukulianeni mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Lakini kitu cha tatu ni kujali na kutimiza mahitaji ya watu wengine, yaani wanaopitia changamoto kwenye maisha. Kumbuka, unapokuwa unawasaidia, unakuwa unajali na kutimiza mahitaji yao. Unapowatembelea wafiwa, unaotembelea watu wenye majanga, jua hapo ndio msaada wa Mungu unaonesha kwenye maisha yao, ili at least Mungu azidi kuwa upande wako. Lakini cha nne ni kutoa msaada na kuwatia moyo. Ukisoma Yakobo 1:27, hiyo inaonyesha dhahiri shairi kwamba Mungu ametuweka ili tuweze kuwasaidia na kuangalia watu wanaopitia shida kwenye dunia. Ukisoma Yakobo 1:27, Mungu mwenyewe anaweka wazi na kusema hivi kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo kumbe, kuwatazama yatima na wajane, kuwapa msaada ni kazi ya Mungu ambayo inakuwa inatuhitaji sisi tufanye ili Mungu azidi kuonekana kwenye maisha yetu. Nataka nikuulize hivi kwamba ni mara ngapi umeenda kuwaona watoto yatima? Nataka nikuulize hivi kwamba ni mara ngapi umeenda kuwaona wafiwa ili uweze kuwasaidia hapa duniani? Kumbuka, usipowasaidia wewe, Mungu aweza akashuka kutoka mbinguni kuwasaidia. Ndio maana maandiko matakatifu anasema hivi kwamba unapowasaidia wajane na yatima, jua hapo unamkopesha Mungu. Ni mara ngapi wewe umemkopesha Mungu kwenye maisha? Jifunze kutoa ndipo ubarikiwe. Lakini pointi ya tano na ya mwisho, kwa nini watazame yatima, wajane na watu wanaopitia shida kwenye maisha au waliofiwa? Ni kwa sababu huo ni mtazamo wa uzima wa milele. Mungu anapitisha baraka kwenye hiyo kazi, kwa sababu maisha yako hapa duniani hautoishi milele. Kumbuka tunakoelekea ni sehemu ambako wengi hatujui, wengi tunajichanganya, wengi bado tuna mashaka. Kwa hiyo lazima utengeneze njia yako mapema kwa kuwasaidia watu ambao wanapitia changamoto, kwa sababu sote ni safari hiyo hiyo ya kwenda huko huko. Ukisoma Mhubiri 7:2 anakuambia heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa mwanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Hii ina maana gani?
Maandiko yanaendelea kusema kwamba huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Maisha hapa duniani, ukijifunza kuwajali yatima, wajane na watu wanaopitia shida, utapata moyo wa ujasiri wa kuishi maisha ya matumaini ya uzima wa milele. Hivyo ukiwa unampendeza Mungu na kuishi maisha ukitawala matendo yako na tabia zako, ili Mungu akubariki na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Jifunze utu wema hapa duniani ili ufanikiwe na kuchota baraka ambazo hazitoisha maishani mwako na uzao wako. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.